Inakuwaje mwanafamilia wa Mino TV? Karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru kwa dhati ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujasubscribe na kuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Ni wiki mbili zimepita tangu msanii wa muziki wa Singeli kutoka hapa nchini Tanzania Dulla Makabila, The King of Singeli anajiita mwenyewe, aachie track mpya, ngoma inaitwa Tuzo. Hii ngoma ni ngoma ambayo imekuwa mjadala mkubwa sana mitandaoni kwa kuwa humu Dulla amegawa tuzo mbalimbali kwa wasanii wenzie. Sasa kuna moja ya tuzo ambayo alimpa msanii wa muziki wa Bongo Flava Alikiba. Alikiba alipewa tuzo ya jeuri. Ni msanii mwenye jeuri sana. So Dulla Makabila alichukua hiyo tuzo akampa Alikiba kama tuzo ambayo inamstahili. Watu mbalimbali walitoa maoni yao. Kuna wengine ambao walikubaliana na Dulla Makabila kwa kumpa Alikiba tunzo ya ujeuri, lakini kuna wengine ambao walidai kwamba Dulla Makabila amemuonea Alikiba. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Dulla Makabila ameamua kumuomba msamaha Alikiba na kudai kwamba amejikuta kwamba walitoa tuzo hiyo kimakosa yeye pamoja na kamati yake ambayo ilihusika katika kuandaa tuzo hizo. Anadai kwamba baada ya Alikiba kufanya interview na media yake ya Crown Media, kuna pointi ambazo Alikiba aligusia kwa kuwa aliulizwa swali kuhusiana na hili sakata la kwamba vipi ni kweli kwamba anajeuri kama wasanii wenzao wanavyokuwa akisema mara kwa mara, na Alikiba akasema kwamba yeye sio mjeuri na wala hana kiburi, lakini ni vile tu kwamba hataki kumsujudia mtu, ndio maana watu wengi wanahisi kwamba yeye ana kiburi. Kupitia Instagram page ya Dulla Makabila alishare clip ya hiyo interview Alikiba akiulizwa kuhusu hilo swala la ujeuri, na kisha aliandika caption isomayo hivi: nimesikiliza maelekezo ya brother yangu Official Alikiba, rais wa Crown TV. Nahisi hii tuzo ya ujeuri nilitoa kimakosa kutokana na maelekezo yake, kutokana na maelezo yake ndo tumepata kuelewa kumbe kutokuwa na shobo na watu na ambavyo hawezi kupretend ndo kitu kinachofanya aonekane jeuri. Hapa ndo napata maana halisi ya kwa nini anajiita Ali K for real. Ali, tusamee mimi na timu yangu nzima ambayo tulifanya huu mchakato na tupo tayari kwa fidia yeyote ambayo utahitaji kutoka kwetu. Hivyo ndivyo alivyoandika msanii Dulla Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kuna wadau mbalimbali ambao walitia maoni yao kupitia comment hapa kwenye hii post ya Dulla Makabila. Mmoja wao ni mtangazaji wa Crown Media Tony 16 ambaye yeye alicomment hapa, kwa hiyo Makabila Award mlitoa tuzo kimakosa, akamaliza na kicheko. Lakini Ray Jones pia huyu anatokea pale pale Crown, na yeye kupitia hii post ya Dulla Makabila alicomment, ebu usituwekee mchanga ugali wetu. Sabrina Dread Saloon yeye alicomment, kuishi maisha yako ni poa sana. Lakini kuna huyu Gladness alicomment, Ruby na Kiba wanafanana. Machinga wa Kishua yeye alicomment, mtu ukiishi maisha yako unaonekana mjeuri na unadharau. Lakini kuna huyu Nas amesema, Dulla usirudi nyuma, hii tuzo apewe Ruby. Kuna huyu alisema Alikiba anajeuri bana, Diamond mtu. Kuna mwingine hapa alicomment, nimemuelewa kiukweli, hajapinda pinda. So kuna comment nyingi sana kupitia hii post ya Dulla Makabila, but all in all hicho ndicho Dulla alichopost kwenye ukurasa wake wa Instagram akimtaka radhi, akimuomba msamaha msanii Alikiba kwa madai ya kwamba tuzo ya ujeuri walitoa kimakosa, kumbe Alikiba hana jeuri, ni vile tu hapendi kupretend.